Jina naitwa Bahati Mtweve, ni afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Arusha. Ni idara ambayo ndio inayohakikisha usalama wa chakula katika halmashauri, lakini pia inafanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuelimisha wakulima katika kufanya kilimo ambacho ni sahihi zaidi, lakini pia kuibua fursa mbalimbali ambazo zipo katika sekta ya kilimo na kutengeneza vikundi vya wakulima, kwa sababu tunaona program nyingi zinazokuja sasa hivi zinafanya kazi na wakulima zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, idara ya kilimo ina shughuli mbalimbali, lakini pia kuratibu mazoezi ya kitaifa kama unavyoona sasa hivi kuna zoezi la ruzuku ya mbolea, lakini kuna masuala mazima ya upimaji afya za udongo. Kwa hiyo idara ya kilimo ni kitu ambacho kina shughuli nyingi sana. Yep.
Sasa kuelezea hali ikoje?
Kuhusiana na hili swala la tunasema ni usalama wa chakula, sisi tunatumia lugha hii ya usalama wa chakula. Kwa sasa hivi, kwa miezi kama kadhaa tuliona kwamba kulikuwa kuna dalili ambayo sio nzuri, lakini bado tulikuwa tunaona kwamba kwa sisi kama Arusha DC bado hatukufikia kwenye ile level ya kusema kwamba tunategemea kuwa na njaa, ila kwa tathmini ambayo tuliweza kuifanya ni kwamba tulikuwa tunategemea kuwa na upungufu wa chakula. Kuna tofauti kati ya kuwa na njaa na kuna swala la upungufu wa chakula. Na ukiangalia kwa mfano kwa halmashauri yetu sisi ina tarafa tatu. Katika hizo tarafa tatu tuna tarafa moja ambayo ndio waga inapata changamoto hizo za swala la upungufu wa chakula, tunaita tarafa ya Mukulat. Kwa hiyo katika tathmini tuliyofanya, kwa sababu tulianza kupata malalamiko baadhi kutoka kwenye vijiji na kata kwamba kuna njaa na nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulijaribu kufanya tathmini, tukazunguka, kwa hiyo tukachukua sample nani areas, tukagundua kwamba kuna tegemea kuwa na upungufu wa chakula. Na tulipata kama kata 13 ikiwemo hizo Oldonyo Sam, Mwandeti, Musa, Kisongo ni kata ambazo zina changamoto miaka yote, lakini safari hii hali imezidi. Na swala hili la upungufu wa chakula lilisababishwa na vitu vingi. Mwezi wa tatu tulipata changamoto ya wadudu, tunaita viwavi jeshi, walivamia sana zao la mahindi. Kwa hiyo wakulima wengi walikosa mahindi hicho kipindi kwa sababu ya huyo mdudu alishambulia sana. Lakini kingine pia ni mvua za masika ambazo huwa zinanyeshaga kwenye mwezi wa tano na zenyewe hazikufanya vizuri, hazikunyesha. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vimesababisha kwamba tumeshindwa kupata mavuno yale ambayo tulikuwa tunayategemea, na yameathiri zaidi zao la mahindi. Na unajua wakulima wengi wanajikita wakiamini kwamba hilo ndio zao pekee ambalo linawafaa kwa ajili ya usalama wa chakula. Kwa hiyo kwa mwanzoni tukaona kwamba hali inaweza isiwe mbaya sana, kwa sababu tulikuwa tunajua kwanza kuna vitu vingi. Sisi Arusha DC tuna advantage ya kuwa na kilimo cha umwagiliaji. Tuna kata karibu 16 ambazo zinafanya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo hata kama mvua hazikunyesha na nini, lakini kuna baadhi ya sehemu waliweza kubahatisha mazao machache. Lakini kingine pia sisi halmashauri ya Arusha tumekuwa na utajiri wa mazao ya mboga mboga. Kwa hiyo tunaamini kama mtu basi amekosa mahindi, lakini anaweza akalima mazao ya mboga mboga. Na inapokuja kwenye usalama wa chakula, tunawashauri wakulima kwamba tusiangalie kwamba sasa nimekosa mahindi basi mimi nina njaa. Umeona, ni elimu ambayo tunaendelea kuitoa kwamba kumbe mtu analima carrot, anaweza akavuna karoti akauza na akanunua mahindi. Ukichukulia mfano wa hii kata, mfano hizi za Oldonyo Sambu na Oldonyo Wasi, ni kata ambazo ni moja ya kata ambazo zina changamoto ya upungufu wa chakula, lakini ndio kata ambazo kwa msimu huu wamevuna sana karoti. Wamepata mazao, wana karoti, wana viazi. Kwa hiyo nafikiri ni elimu tunatakiwa tuendelee kuitoa kwa wakulima zaidi kwamba anaweza akauza vile viazi, anaweza akauza zile karoti, anaweza akanunua mahindi. Kwa hiyo sisi tuna hiyo advantage. Cha kwanza tuna umwagiliaji, lakini cha pili tuna mazao ya mboga mboga ya kutosha. Kata zetu nyingi sana zinafanya kilimo cha horticulture ambacho ndio tunasema kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo nafikiri ambacho tunatakiwa kutoa zaidi ni swala la elimu. Kwa hiyo kuhusiana na swala la usalama wa chakula, hii sasa ambayo inatokea sasa hivi kwamba tulikuwa tunategemea sasa hivi tupate mvua za vuli, lakini tukiangalia dalili tunaona mvua hakuna. Sasa hapo ndo tuna expect kwamba kuna possibility kubwa ya kuwa na tatizo la njaa, lakini for the moment tuna upungufu wa chakula. Lakini kama hizi mvua zitaendelea hivi kusuasua, tunafikiria kunaweza kukawa na njaa. Sasa sisi kama halmashauri ama kama ofisi ya kilimo, Tutoe tu wito kwa wananchi. Sisi tuna sehemu yetu ya kufanya ambao ni kuendelea kutoa elimu na jitihada nilizozieleza hapo mwanzoni, lakini wananchi na wenyewe ama tuseme wakulima ambao ndio waathirika zaidi wana jukumu lao la kufanya. Tutoe tu wito kwamba kwanza kabisa tunaomba mtazamo ule wa kutegemea zao moja ubadilike, kwamba kuna mazao mengine kulingana na maeneo yao walime mazao mengine mbadala ambayo yanastahimili ukame kulingana na maeneo yao. Na sisi kama wataalamu wa kilimo tupo kwa ajili ya kupita kuendelea kuelimisha kutokana na mazingira kwamba ni mazao gani waendelee kulima. Lakini kingine pia tunawashauri kwamba mtu kama ana mifugo mingi na anasema hana chakula, basi ina maana anaweza akauza mifugo yake na anaweza akanunua chakula na maisha yakaendelea. Lakini kingine pia tuendelee kujikita kwenye kilimo cha mboga mboga. Kama mmeangalia vizuri bajeti ya kilimo ya mwaka huu utaona kwamba masuala ya kilimo cha mboga mboga yamepewa kipaumbele kwa sababu imeonekana kwamba inawapa wakulima kipato, lakini pia na usalama wa chakula. Kwa hiyo wakulima waendelee kufanya mazao ambayo yatawapatia kipato na kuweza kununua chakula na maisha yakaendelea. Lakini kingine pia tunawashauri zaidi wakulima. Huduma za ugani zina changamoto zake ikiwemo kumfikia wakulima. Kwa mfano sisi tuna maeneo makubwa sana ambapo kusema utamfikia mkulima mmoja mmoja bado ni changamoto, ingawa tunajitahidi kufanya hivyo. Tunawashauri wakulima wakae kwenye vikundi. Sasa hivi program nyingi zinazokuja, miradi inayokuja inawataka wakulima ambao wapo kwenye vikundi, kwa sababu inakuwa rahisi kuwafikia wakulima wengi kwa muda mfupi, tofauti na ile ya kwenda kwa mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo tunawaomba wakulima kwamba wanapoona miradi inakuja tuitikie pasipo kuangalia zile kwamba tunalipwa pesa tunafanya nini, kwa sababu kinachopelekwa kule ni kwa manufaa yao. Kwa hiyo tunaomba sana wakulima waendelee kukaa kwenye vikundi, watengeneze vikundi. Halmashauri tupo kwa ajili ya kuwasaidia. Tuna idara ya maendeleo ya jamii ambayo inafanya usajili wa vikundi na kuwaeleza namna gani ya kukaa kwenye vikundi, lakini sisi kama kitengo cha kilimo pia tupo kwa ajili ya kuwasaidia kutoa elimu na kuweza kufanya kilimo ambacho ni kizuri. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tuwaombe wananchi pia waendelee kujitahidi kwamba wanapopata mavuno wawe wanatunza vyakula, kwa sababu unapovuna muda huu unategemea kukitumia hicho chakula kwa msimu mzima. Kwa hiyo wao wanatunza vyakula kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Tuepuke kuuza chakula chote alafu baadaye tunakuja tunapata shida. Kwa hiyo tunashauri zaidi utunzaji wa vyakula kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa chakula.